MCL Digital.
Ndugu zangu, kwamba wewe fikiria Inspector General wa polisi, msomi, mtaalamu, kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani kuna Director of Criminal Investigation, yule anaangalia makosa ya jinai. Hakuna kesi yote kubwa inaweza kuja mahakamani bila hawa watu kujua, na hasa kesi inayomhusu rais. Mtu hawezi kumsingizia rais kesi alafu useme rais hajui. Tena mtu alikuwa anashindana naye kwenye uchaguzi akawa wa pili, si kweli. Lakini hawa wote walijua Inspector Masenga, huyu mtu wa Mungu, alisema hakumsikia nikimtaja Mkapa. Na mimi singeweza kumtaja rais, mimi si mwenda wazimu, sio mpumbavu kumhusisha rais na rushwa. Sasa najua ni kesi ya jinai, kesi mbaya sana ya jinai. Wala kusikia nikisema mwenyekiti wa taifa wa CCM. Lakini bila aibu, bila haya, wakanikamata wanipeleka mahakamani. Na akamleta mahakamani huyu mshahidi Inspector Masenga kuja kutoa ushahidi. Sasa Mungu si Athumani, si Abdalla. Nikashinda ile kesi. Nikashinda. Kwa sababu baada ya yule inspector kusema hakunisikia, kawa ndio mwisho wa kesi. Kesi ikawa dismissed in my favor, kwamba nimeshinda. Nikawashinda wakubwa, hawakukubali, wakaendelea kufa na mimi. Hilo la kwanza. Kesi ya milioni 500 unaosikia nilimsingizia Rais Benjamin Mkapa. Kesi nyingine, tuhuma dhidi ya rushwa ya vigogo mbalimbali. Wanadai Mrema aliwahusisha na rushwa. Vigogo mbalimbali. Basi wakaunda kamati. Nikwambie kinachotokea katika nchi hii. Msione siasa zikitushinda. Sio kwamba ni wajinga sisi. Ile kamati ilikuwa, nitawataja waliokuwa kwenye ile kamati. Wakanihoji, we Mrema, hizi nyaraka ni za kwako? Nikasema sikuziasisi mimi. Kuna wajanja wengine wametengeneza hizi nyaraka zinazotaja vigogo waliogawanya rushwa, lakini sio mimi. Muone serikali ya awamu ya tatu wakanipa cheti cha kinga. Yaani ile sheria inaunda hiyo kamati ya upelelezi ya makosa ya rushwa inasema kama mtu atajibu maswali yale kwa ufasaha na kwa makini, anapewa cheti, anapewa kinga, na huyo mtu hawezi kukamatwa wala hawezi kushtakiwa kwa kesi hiyo au kwa maneno yoyote aliyosema ni hiyo kamati. Kwa hiyo ikadhibitika mimi Mrema sikuasisi zile nyaraka, sikuziandika, nisingeweza kuziandika. Mimi si mwenda wazimu niandike nyaraka zinazomtaja rais amekula rushwa, sikuandika. Hiyo kamati walioiunda ya kumweka Sulubu, wajumbe wake walikuwa Idi Simba wa CCM, ndiye alikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati. Mjumbe mwingine wa CCM Arcado Mtagazo, mbunge. Mwingine wa CCM Wilson Mashirima ambaye ni mbunge, ambaye ni balozi wetu aliyekuwa Marekani. Kwa hiyo CCM kateua wajumbe watatu wa CCM na wapinzani wakaambiwa wachague wajumbe wawili, wabunge wawili. Chaguliwa wakili Lamwai wa NCCR Mageuzi na Dani Makanga wa UDP. Hao ndio walimhoji. Na bila aibu hawa ndio walinipa hati kwamba tunakuclear Mrema, huna kosa, huna dhambi. Bunge sitapambana nayo huko mahakamani. Akitushinda mbele ya safari tutajua. Sisi tutakuwa tunaeleza uongo mpaka atachoka.
Lakini kinachonitia hasira ni jinsi serikali ilivyokuja kuwarubuni wale wajumbe wa kamati yangu iliyonipa cheti cha kinga, wakawarubuni wale wajumbe walionipa kinga ya kutoshtakiwa waende mahakamani wakawe mashahidi katika kesi hiyo walioitengeneza, kesi namba 61 ya mwaka 1999. Kwa hiyo wale wajumbe wakiongozwa na Idi Simba wakaenda mahakamani. Wakati huo mimi ni mbunge wa tume. Kitu kinachonitia uchungu na ambacho nitaomba mkifuatilie waandishi wa habari ni kwamba wale wajumbe wote waliokuwa kwenye kesi yangu, waliokuwa wamenipa ile cheti cha kinga ili nisikamatwe, nisishtakiwe, wakarubuniwa, wakawekwa sawa, waende mahakamani wakane kile cheti cha kinga, ingawa kilikuwa na saini zao, wakiongozwa na mwenyekiti Idi Simba. Nataka kuonyesha njia inavyoendeshwa sio nzuri sana. Mengine nimevumilia, sasa imefika mahali basi siwezi kuvumilia ujinga huu mpaka lini? Watu wengine tunaumia kwa uzalendo wetu, na mnasikia wengine wakisema hakuna wa kuiondoa CCM. Kwa mambo haya yanayofanyika CCM haitaondoka. Itaondokaje? Kwa mtaji huu, kwa udhalimu huu, CCM itaondokaje? Sasa yake waziri wa mambo ya ndani ameshasema watu wote waliobambikiziwa kesi za uongo, za uzushi, ni kesi za jinai, na wote waliohusika wanatakiwa wakamatwe, washtakiwe, wafikishwe mahakamani, na tuliohusika tupewe fidia. Sasa kwa mateso mmekuja mbele yangu mnisaidie. Ninataka serikali ya CCM kwanza, CCM na serikali yake ambayo ndio imenufaika na mateso niliyopata kwa miaka yote, wanifidie shilingi bilioni 2. Ni hela ndogo ya chumvi, wala siwadai sana. Wasiponifidia nitawashtaki kwa Watanzania, kwa sababu hawawezi kuwakamata watu wazima wenye akili zao, wanawafungulia kesi za bandia za uongo na hukumu yake ipo. Mtaona majaji wa mahakama ya rufani wanavyosema, nyie mmekuja kutoa ushahidi mahakamani, mbona mna kibali cha serikali? Nyie mmekuja kutoa ushahidi mahakamani, mbona Mrema mlimpa hati ya kinga asikamatwe na nalo nataka niliseme la mwisho. Kwanza, mgombea CCM Thomas Mkumbure Mrema alikuwa mgombea wa chama changu. Padri wa paroko wa Uomboni akasema, Mrema usipomtoa huyu sisi hatumkubali, anasimamia gongo. Kuna mama mmoja anaitwa Kapore na anatengeneza na anafuga watoto wa kike kama danguro. Akaniambia kanisani, usipomuondosha na sisi hatuna suluhu na wewe. Mimi nikaenda kwenye mkutano wa hadhara nikamwambia, kwa sababu Kiraracha hilo ndio kanisa letu, kwamba padre amesema hivi, mnamtoa mtoe. Wakasema tumtoe. Wakamtoa Huyo mwenyekiti tukamchagua huyo mwenyekiti mpya anayeambiwa akubaliki. Nani anasema akubaliki? Njomba Tanzania wote waende Kiraracha. Kwa nini nguvu kubwa zimetumika kumng'oa? Baada ya kufanya hiyo kazi nzuri alichofanya, mimi nikapewa kazi ya kusimamia kijiji changu. Kulikuwa na mtoto mmoja ambaye alikwisha haribikia kijijini pale, nikaambiwa kamsomeshe. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu maadui wakaenda kuchoma nyumba ya huyu wangu, alikuwa anaitwa Andrea Lebon. Wakamchomea nyumba yake na ndugu yake, wakaua mtoto wake na mke wake. Sacrifice, sadaka aliyotoa ndio hiyo. Tukahangaika tukajenga nyumba mbili yake na ndugu yake. Of course watu wamekufa sana. Nilichoweza kufanya ile siku ya kura, nilienda kusoma misa ya huyu mama na mtoto wake. Sasa nauliza, kwa nini nguvu kubwa zimetumika kumchangia, kumuondosha? Kosa lake ni nini? Kwa hiyo namalizia kwa kusema, ndugu zangu, ni kwamba
Subscribe MCL Digital.